Nataka kutoa ujumbe huu kwetu. Andika hivi. Andika, mashambulizi yakianzia kwa kiongozi huishia kwa washirika au kwa waumini. Mashambulizi yakianzia kwa kiongozi huishia kwa waumini au huelekea kwa waumini. Ndugu zangu, naomba muwe kiroho, acheni kuwa kimwili sana. Naomba muwe na alati ya kiroho. Kanuni ya Biblia, andika. Kama utanisikiliza kwa makini nitafurahi. Kanuni ya Biblia ni kwamba shetani hamtafuti mkuu wa kikundi ama hamtafuti kiongozi huku akimlenga kiongozi tu, bali umtafuta mkuu wa kikundi ama kiongozi hasa akiwalenga walio chini yake. Ndio lengo kuu. Kiongozi anaweza kuwa ni kiongozi wa familia. Are you listening to me? Kiongozi anaweza kuwa ni kiongozi wa familia, kampuni, kikundi, kiongozi wa nchi au kiserikali, au kiongozi wa kiroho. Kiongozi anapotafutwa, hasa lengo la shetani sio yule mtu. Na naongea hii mnisikize kwa makini sana. Tuna kawaida ya kuona kuna mashambulizi kwa baba wa familia, halafu watoto wana relax. Panaweza pakawa na mashambulizi kwa bosi wa kampuni, halafu wafanyakazi wana relax. Wanakuambia eti ni mashambulizi ya bosi. Sasa unauliza mshahara unalipwa na nani? Nimewahi kuona Wakristo wengi wasiojitambua ameajiriwa kwenye kampuni inayomilikiwa na mtu fulani. Huyo mtu fulani ana paralyze, they don't even pray for that man. Yeye ndio mmiliki wa kampuni, yeye ndiye anawezesha mishahara ilipwe. Badala ya kuelewa kwamba huyo mtu akishakuwa hivi akaondoka na kampuni imekufa, na ikishakufa kampuni naanza kuhangaika kutafuta kazi, na kazi ilivyo nguvu kupatikana, unamkuta huyu mtu huyu hana ufahamu huo, amerelax. Watu wengi hawajui kuchukua mambo kwa upembuzi wa kiutu uzima. Bwana, bosi wetu anaumwa. Tena sikia ndo ameingizwa ICU. Anafikiri analengwa bosi. Kumbe shetani ana target mishahara ya watu 54 pale. So tunadhani ni bosi. Ni ajali ilimkuta mkuu, ni ajali. Watu wengi huwa hawaelewi. Na ni kwa sababu huwa watu hao wananifanya mimi najisikia kama watu wanadamu hawako serious na maisha yao, kwa kuchukulia vitu kiutoto na kichekechea. Katika mambo mengi yanaendelea kifamilia, nianze kifamilia kabla sijaenda kwingine. Unagundua watu wengi hawana fikra za utu uzima. Yeye anaichukulia vita personal, anaichukulia vita ni ya mtu. Mwisho wa siku akishaondoka mtu ndo anashangaa. Leo hii watu wengine mnaonisikiliza hapa na nyinyi mnaonitazama, mmeingia kwenye majukumu mazito ya kulea watoto wa kaka, ya kulea watoto wa mdogo wako, ya kulea watoto wa binamu, lakini akiwa mgonjwa hukujishughulisha hata kuomba, kwa sababu ulijua ni ugonjwa wake. Leo ndo unajua uko ugonjwa wake, leo unasafa ndani ya ugonjwa wake ambapo hayupo, unalea watoto. Na uwezo wa tupa na watoto wa ndugu yako. Lakini kipindi anaumwa hata kujali, ulimuona ni yeye. Huu ni upembuzi finyu wa watu. Na mimi siku zote napendaka kukaa na watu ambao akili yao inacheza, inafikiria mbele. Usiwe short sighted. Lenga mbali, angalia kesho yako, ikiwezekana na kesho kutwa yako. Usipende kuchukulia mambo kiolela. Nimetoa mfano kiongozi wa kampuni, nimetoa mfano kiongozi wa familia, lakini inawezekana kuna viongozi wa jamii. Kuna watu wengine akili yao mbovu. Nisikizeni mnanisikiza hapa ambao mlikuja kuombewa. Acha niwape maarifa, achana mambo ya kuombewa ni watoto wadogo. Kuwa mimi ningekuwa naishi kama nyinyi nataka kuombea, ningekuwa siwezi kuongoza. But nawaza maisha yenu, siwazi kuombea vitu vidogo vidogo hivi. Watu wengi mnaingia kwenye shida hata kipindi hiki tulichonacho, kwa sababu hamjui kuwaza, hamwazi mbali. So uko radhi hiki kitokee, hiki kitokee, hili jambo litokee, waza kesho. Biblia inasemaje? Mtu mwema huwawekea urithi watoto na watoto wa watoto wake. Kwa lugha nyingine, mtu mwema huwa anawaza kwa watoto, anawazia na watoto wa watoto wake. Usiishi maisha ya kwako leo tu, waza future ya wengine pia. Unanielewa? Ndio maana watu wengi mnaishi carelessly. Wengine ni kiongozi wa familia, mwingine ni nani, unaishi carelessly. Wewe hata unaweza ukifa unaona okay, lakini hujui umesababisha shida ya watu wangapi huku nyuma. Kwa madawa unayokunywa kulevya, ukifa ghafla unaacha shida ya ngapi ya watu wangapi huku nyuma. Kwa kuendesha chombo cha usafiri ovyo ovyo ukapata ajali ukafa, umeacha shida ya watu wangapi huku nyuma? Ni kwa sababu watu wengi mnajifikiria nyie tu. Lakini ngoja niwaambie, shetani anapomuoa, anapomharibu, anapompa mtu shambulio, anapompa mtu ulemavu, hamlengi yeye tu, ila ndani ya mtu huwa kuna watu wengi.
Kuna watu wengi. Ndani ya baba kuna watoto wengi. Ndani ya mama kuna watoto wengi. So shetani analenga watu kama 15, 30 wakidhani amlenga mtu mmoja. Ndio maana mtu akiwa anaumwa watu hatujali, mtu akipata shida watu hatujali. Tunasema mbona huyu shangazi aondoke? Shangazi na watoto sio na hatia, wakibaki watawapa shida nyie. Kwa nini unawish mtu fulani afe? Why? Nauliza, wewe unaiwish huyo uncle afe? Uncle ana vitu ana watu chini. Hii ni akili ya kitoto. Narudia, shetani anapomshambulia mtu ambaye yuko juu ya watu, inawezekana kifamilia, inawezekana kijamii, inawezekana kiroho, hamlengi sana yule. Tena yule katika mashambulizi yale anaweza kukaa vizuri na Mungu akafa katika Bwana. Waliobaki sasa. Naomba niwape andiko, maana naona ukimya huu sije mkaa ndo chekechea wale. Kama unasikia nyanyua mkono juu, sema Mungu nisaidie. Sema kwa nguvu sana. Sema tena. Sema tena. Mathayo 26:31. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lengo la shetani lilikuwa nini? Piga kelele, kutawanya kundi. Lengo la shetani kumpiga mchungaji ilikuwa nini? Kondoo wafanyeje? Nani alikuwa analea wale kondoo? Sasa nitawatawanyaje? So kipigo ilikuwa inamlenga nani? Not mchungaji, kondoo. Let me teach you. Maana nyinyi njoo njoo watu wanne, njoo watu watatu, come come come. Simama hapa. Simama hapa. Wewe ni wakuze, japo watu tunawafundishaga watumishi na kila, lakini Tabata kila mtu ni mtumishi. Haya. Geuka hivi, mwangalie mtu kwenye kisogo. Haya, kwenye kisogo, hiki ndio kisogo. Tumeona vijana? Kila mtu aliyeko mbele yake ni kiongozi, ni kiongozi wake. Now, huyu akipigwa, huyu akipigwa, huyu akipigwa, shambulizi sio lake, ni la nani? Ili mimi nijue shetani ananipangia nini maishani mwangu. Unaitwa nani?
Enrico, Enrico. Enrico.
Enrico.
Yes.
Enrico. Wewe?
Linus.
Linus. Ili Enrico ajue maishani mwangu shetani ananipigaje, haangalii mambo yake, anaangalia Linus anavyopigwa. Na unaitwa nani?
Eric.
Eric naye anaongozwa na Enrico. Ili Eric ajue maishani mwangu kitu gani kinatokea maishani mwangu, anaangalia mapigo ya nani? Enrico. Wewe unaitwa nani?
Caesar.
Caesar. Wewe unaitwa Eric.
Eric.
Ili Caesar ajue maisha yake kitu gani shetani anamtafuta, aangalie mambo yanayomfuata direct, anaangalia yanayompata nani? Nani? Eric. Hawa ni watu wa kiroho waliokuwa. So anajua mashambulizi ya huyu hayamtafuti huyu, yanatafuta kondoo wake. Neno kondoo wake maana yake yule anayechungwa au anayeongozwa. So mashambulizi yako ukitaka ujue yana kiwango gani, ni yale yanaenda kwa your leader. Wamelala bado, Mungu wangu. So Yesu anajaribu kuambia mashambulizi yatakayokuja usiku wa leo yanaletwa kwangu Yesu, lakini ni ili ninyi mtawanyike. So shambulizi hili ni la nani? Twende kuketi. Piga Yesu makofi. Mtu mjinga ni yule atakayeona kiongozi wake anapata mashambulizi alafu akafikiri yuko sawa. Yaani wewe ni mtoto sana kiroho bado sana. Ndajuaje mashambulizi yanayoelekezwa kwangu? Kitu kinachokuja kwa kiongozi wangu ndo cha kwangu. Kile kinanitafuta mimi. Au I wish niwe na watu wanaoelewa hapa. Unajua umefika mahali kanisani tunahitaji watu wanaokua kuliko watu wanaoombewa. Ombewa. Na masikiliza mambo sifanyi. So mnaombewa na bado watoto. Nataka watu ambao ufahamu wao umekuwa amplified. Wanaweza kuangalia kwamba wanapomfuata Yesu mlimani. Naongea na watu hapa upande wa mnyama. Nahitaji watu ambao wanapomfuata Yesu mlimani. Halo, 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 halo. Wanapomfuata Yesu mlimani na mienge, kumbe anafuatwa Petro ndani ya Yesu. Anafuatwa Yohana ndani ya Yesu. Anafuatwa Filipo ndani ya Yesu. Anafuatwa Bartimayo ndani ya Yesu. Sio Yesu kama Yesu.
Yesu yeye alikwisha kushinda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Amnielewe, Biblia inasema mwana-kondoo ambaye alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, mwana-kondoo ambaye alishinda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa vita ya Yesu, kama Yesu yeye alishashinda, sasa hii ni ya kina nani? Ni ya kwetu sisi, si ya kwake. Somebody shout Jesus. Gusa akili yako, sema sasa naanza kuelewa, naanza kuelewa. Kiongozi wako anapata attack, unacheka. Are you out of your mind? Nimeshakuona watu wanaoishi kifo kwa rais. Nimeshakuona watu wanaoishi kifo kwa baba, kwa auntie. Yaani unashindwa kuelewa hawa watu wana akili. Ile sio attack yao, ni ya kwetu. Okay. Nitakupa mfano mdogo. Fuatilia nchi za magharibi. Fuatilia nchi za magharibi. Fuatilia nchi hata za Ulaya zingine baadhi, na nchi nyingine za Asia baadhi. Hebu fuatilia. Kwa mfano, pakitokea vita katika nchi huku watu hawamtaki kiongozi fulani, wanaokufa wengi ni wanani? So ile vita kumchukia kiongozi ilikuwa ni ya nani? Kama ingekuwa ni ya yule angekufa peke yake. Mbona hajafa mwenyewe? Use your sense. Mama, watoto wasio na uwezo, wenye hela zao wanakimbia. Hao ndio na shetani na target. Shetani anaanzisha tukio moja akiwa target milioni 2, lakini watu kwa sababu ya akili mbovu wanafikiri wanamtarget yule mmoja. Nani ameanza kuelewa hapo? Umeanza kuelewa? Nyosha mkono sema imeandikwa. Usiku huu wengi mtachukizwa, wengi mtakwazwa kwa ajili yangu mimi, kwa maana imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Aliolenga shetani nini? Ni kondoo kutawanyika. Warumi 8:36, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Sasa kwa nini tunachinjwa? Ni kwa sababu ya Injili. Injili unahubiriwa kina nani? Nyie. Kabla Paulo hajaanza Injili alikuwa safe. Alipoianza, anza 35, anza 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida? Sasa hapa nakufafanulia yanayowakuta watu. Wanakutwa na nini? Na dhiki. Wanakutwa na nini? Na shida. Wanakutwa na nini? Na adha. Wanakutwa na nini? Na njaa. Wanakutwa na nini? Na uchi. Wanakutwa na nini? Na hatari. Wanakutwa na nini? Na upanga. Kwa ajili ya injili ya nani? Ya Kristo. Lakini tujiulize, injili ya Kristo ni kwa ajili ya kina nani? Ya waumini. Kwa hiyo haya yamemkuta kwa ajili gani? Ya waumini. So listen, nataka watu mkue ili tupate at least watu ambao tunaweza kusimama nao kwenye prayer, wanaojitambua kwamba whatever is happening kwenye maisha yetu juu ya kiongozi wetu huwa ni kwa ajili yetu sisi hapa. Luka 23:31. Hii sasa nimalizie ujumbe wangu mfupi kwa kusema hivi. Ukiona jambo limeenda kwa kiongozi wako, alafu mwisho wale wanaoongozwa wasishtuke na kubeba kama vita yao, endapo hii vita ikifanikiwa inakuja kwa waumini. Yesu anaongea, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Kama mtu anafunga siku 40 anakutana na attack. Kama mtu anafunga siku 90 anakutana na anadhalilishwa. Kama mtu anaongea na Mungu anadhalilishwa hivyo. Wewe je ambao hujui kusikia sauti ya Mungu? Wewe je ambao hujui kufunga? Kama jasiri anakutana na hayo, wewe je uliyemwoga? Yesu akamwambia, akasema huu sio muda wa kurelax. Mimi ni mti mbichi. Neno mti mbichi kwa lugha nyingine niko hai, ni mti ambao uko active. Ninyi ni mti mkavu, maana yake uliokufa, uliokauka. Mwingine ni mti mkavu, umekaukiwa maombi. Mwingine umekaukiwa neno la Mungu. Mwingine umekaukiwa kuabudu. Mwingine umekaukiwa kusali. Mwingine umekaukiwa nguvu za Mungu. Yesu anasema kama mimi mti mkavu, mti mbichi, wanadiriki kunikamata mimi na kuniweka msalabani, je ninyi mti mkavu? Kwa mantiki nyingine alikuwa anasema mashambulizi hata yakiwepo yanatakiwa kutukuta tukiwa miti mibichi, kwamba unapoona mwenzio kiongozi wako, your leader, anakutana na matatizo na unamuona ana sura ya ubichi na amemkuta, changamka, anza kuwa mti mbichi na wewe, kwa sababu yanakuja pia kwako. Lakini kama mti mbichi ulikuwa unakatwa matawi, mti mbichi ulikuwa unaondolewa matunda yake, wewe mti ulikuwa unakauka ukakaa bila kuweka maji, yule aliyepiga mti mbichi kwako akifika kwa mti mkavu anavunja hivi.
So watu hawajui, nimegundua watu hawajui. Wengine ni viongozi huku hawajui haya. Wanaambia ni yake. Kama Yesu akasema, sentensi ni nzito. Yesu akaongea akasema, kama umediriki kutikisa mti mbichi. Kutikisa ni kutoa matunda yale. Kutikisa ni kutoa matawi. Kutikisa ni kutoa majani. Na ndicho unachokifanya sasa kwa kiongozi wetu. Toa majani. Tuhakikishe ule ujasiri unatoka. Tuhakikishe ule muda wake wa kuomba hana muda wa kuomba kama zamani. Tuhakikishe muda wa kuhubiri hana ahubiri watu wake. Wakati huu anatikiswa, miti hii inayonyauka imeendelea kunyauka hivyo hivyo. Wewe wakimaliza kula nageukia kwako. Wakija kwako biashara yako haibaki. Wakija kwako kama uhusiano wako unakojidaia kalikoanza kanapigwa. Wakija kwako hiyo afya yako haitabaki. Kwa sababu ni mti mkavu na unajijua. Unajijua, unaniangalia, unajijua ni mkavu. Huna unyevu wa kiroho, huna nguvu. Mti mkavu unashikwa. Mti mkavu, I mean mti mbichi unashikwa. Mti mbichi unatikiswa. Mti mbichi unawekwa kwenye vyombo vya habari. Mti mbichi unawekwa mbele ya watu hivi, umesimama hivi, mti mbichi. Mti mbichi unadhalilishwa, mti mbichi unashikwa nyuma, unaambia tangulia mbele. Mti mbichi unafunguliwa geti, unawekwa na mguu. Mti mbichi unaziakiwa na mtu, unafanya hivi. Mti mbichi unaambiwa tuchukue selfie, unachukua selfie kwa nguvu. Wewe ambaye hata kusali hujui. Afu upo upo tu. Sio Wakristo wanaomjua Mungu. Hata hujui nini maana ya spiritual battle. Wanatafuta kamti yako kakavu katikiswa. Na ndio maana watu wengi likitokea tukio kwa mtu mkubwa, wale walio miti mikavu inakatika mara moja, kaka kaka kaka. Wengine wamekatwa kwenye kanisa, wengi wamekatwa kwenye imani zao, wengi wamekatwa kwenye maombi, wengine hawana imani tena kupokea vimiti vikavu. Baada ya kuchochea ule mti na kuupa maji ili uwe mbichi, wanakatwa kigafla. Nataka ninyi muwe tofauti, muanze kuomba usiku wa leo, Mungu nitie maji, huu mti uwe mbichi. Sawa. Huu ni muda kumwambia Mungu, oh, hii attack inatokea na nitafuta mimi. Imagine ungekuwa wewe unakutana na hiyo issue. Lakini watu, hey, uko, hey, nikusikilizia. Hey, leo kumetokea nini? Ha. Wengine watumishi, they don't pray, they don't fast. Wako pale. Sasa nimewapa ujumbe kwa niaba wenzenu. Na natoa unabii. Whatever will happen, mnanifahamu mimi. Huwa natoa tahadhari mapema afu baadaye najifanya sijui. But a big attack is coming, not to him, to you. Wewe sema oh Yesu wakati hujui unachoongea. A big attack is coming, not to him again, to you. Na wengi kwa sababu ni miti mikavu, they will never stand. Kwa sababu muda huu wa kuweka maji, muda huu wa kufanya mti wako nao ukauka unyanyuke, ulikuwa umekaa tu. Kwa kujua ni attack yake, kumbe unatafuta wewe. Petro baada ya kujua kwamba anatafuta mlimani Yesu sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yao. Baada ya kutia maji, wao wakalala mlimani. Ilipofika muda kupigwa, Petro akamkana Yesu. Laiti angejua Petro anayetafutwa hapa ni sisi. Huyu Masihi sio yeye, yeye alishakufa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu na alishashinda. Maana Biblia inasema mwana-kondoo aliyeshinda tangu misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo hakuwa atafutu yeye, yeye alishashindaga. Najua najaribu kuongea, sitaki kuweka wazi sana, but najua watu wenye akili mnanielewa. Nyosha mkono sema, Bwana Yesu, mti wangu ulioanza kukauka. Nyosha mikono miwili hivi. Mti wangu ulioanza kukauka kwa kukosa maji, kwa kukosa mbolea, kwa kupigwa na jua kali, kwa muda huu nahitaji kuomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa. Uchipue mti wangu, yakinikuta niwe mbichi, ili wakiondoa matawi, wakiondoa majani, kwa sababu mti ni mbichi, utachipua tena, utachipua tena. Ndio maana Yesu kama mti mbichi walipomtesa alifufuka tena, alichipuka tena, alichipuka tena. Watu wengi wakati wa majaribu hawainuki tena kibiashara, hawainuki tena kiafya, hawainuki tena kiroho, kwa sababu ni miti mikavu. Yesu, nitie ubichi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama, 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 simama. Chukua vitu vyako.
Vyako weka. Sema, e Bwana Yesu, tunaombea kanisa la ECG. Chochote kinachotokea sasa hivi kwa viongozi wetu si ya kwao, kibiblia ni ya kwetu. Sisi kubweteka ni kutafuta mabaya yetu wenyewe. Tumekugundua wewe shetani, haya unayaandaa kwa ajili yetu sisi. Sasa tunakupinga. Hatutakuwa kama Petro, hatutakuwa kama Yohana, hatutakuwa kama Yakobo ambao alilala kwa huzuni, baadaye akawakuta, baadaye yakawakuta. Hakuna, hatutakubali. Kwa jina Yesu sisi tunaamka kwa niaba ya ECG wengine. Tunaamka kwa jina Yesu. Tunaamka kwa jina Yesu. Tunafyeka na kuharibu kila mipango ya adui juu yetu, mipango ya kututawanya, kutuondolea imani, kutuharibu kabisa. Shindwa kwa jina Yesu. Nataka uchachamae, chachamae, Tabata, ECG, weka mkono pamoja. Vunja kila mpango unaotufuata kama kanisa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sike pakata reka pakatusa ile kesokotosokata. Kila mpango unaolitafuta kanisa la ECG, kanisa la ECG, kwa jina la Yesu tunafyeka, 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 tunafyeka kila mpango wa adui, kila mpango
Fyeka, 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 fyeka.
kokote waliko, tunafyeka, tunafyeka vikao vyao, tunafyeka, tunafyeka mipango yao, tunafyeka, tunafyeka, tunafyeka makubaliano yao, tunayafyeka, tunayafyeka, tunayafyeka muda waliopanga kutuletea madhara, tunafyeka, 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 tunafyeka makubaliano yoyote dhidi ya kanisa la ECG, makubaliano yoyote dhidi ya washirika wa ECG. Tunasimama jioni ya leo, tunasimama jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mipango yoyote tunafyeka, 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 tunafyeka kila farao, kila farao aliyesimama mbele yetu, waliyekubaliana, waliyemtanguliza kutuletea madhara kanisa la ECG, viongozi wa ECG, washirika wa ECG, kwa jina la Yesu tunawafyeka, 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 tunayafyeka, tunayafyeka, tunawafyeka. Kila mpango dhidi ya wana ECG hautasimama, hautafanikiwa. Kila mpango dhidi ya
Weka mikono pamoja. Pray, pray, pray. Wana ECG, kuna kitu kinafanyika. Vunja kila mkakati ulioandaliwa kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Pray.
Seketerekata. Weka mikono yako pamoja, weka mikono yako pamoja. Mkakati wowote, mkakati wowote uliopangwa, mikakati yoyote iliyopangwa, ataki yoyote tunaivunja, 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 tunaivunja. Weka mikono pamoja, weka mikono pamoja, weka mikono pamoja. Chachama, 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 chachama. Rakabaka sokotoya ile keseketera seketekerekerekeredoa pareke sokoto shakata eleke soko prahado shakata eleke seketu shakatekera. Shauri lolote, shauri lolote la maadui wetu, shauri lolote la maadui wa kanisa la ECG tunalibatilisha, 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 tunalibadilisha, tunalibatilisha kila mpango, mpango wa kututawanisha.
In Jesus name.
Amen.
Mimi naamini Tabata ni waombaji wazuri.
Oh yes.
Nyosha mikono miwili juu. Najua wengine sio Tabata, mmeingia humu lakini msikwazike. As long umeingia humu umekuwa Tabata na wewe kwa leo. Nyosha mikono miwili sema, Bwana Yesu, kila kutafutwa kwa viongozi wetu wa kiroho tumetambua ni sisi tunatafuta indirect. Kila anachokikusudia shetani kukiweka kwetu kupitia mashambulizi haya akitafanikiwa.
Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Kwa jina. Now, nyanya mikono miwili tena. Sema kila kinachotumwa kwetu kama ECG Tanzania kupitia haya ili tuharibikiwe eneo fulani, tushindwe katika jambo fulani, tusikubalike katika jambo fulani, tufedheheke katika jambo fulani, lililoplaniwa kwa usiku wa leo, mti uliokuwa mkavu unakuwa mbichi. Vunja uvunjavyo utachipua tena. Sema mahali kokote tulikoharibika tayari tunachipua tena. Heshima yetu inachipua tena. Kibali chetu kinachipuka tena. Baraka zetu zinachipuka tena. Prayer
Soko pare na kanadosa. Lekeketokotoko vida. Pende kesuva. Paruse keteledosa kata. Inde keseketosha kata. Inda vasakatosha. Napopiga makofi nikiomba, baraka zangu zinachipua tena. Baraka za ECG zinachipua tena. Zinachipua tena. Kibali changu kinachipua tena. Kibali changu kinachipua tena. Kibali changu kinachipua tena. Neema yangu inachipua tena. Neema yangu inachipua tena. Uchumi wangu unachipua tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mahali kokote nilikokuwa mkavu, sasa nakuwa mbichi tena. Nachipua, nachipua, nachipua.
in Jesus' mighty name. Somebody shout Jesus.
Jesus.
Shout again, Jesus.
Jesus.
That's my boss.